Yetu sawa, inataka wafanyakazi, lakini pamoja na kuwa na elimu ya kidato cha nne lakini tunahitaji mtu ambaye ana uzoefu na kazi yetu. Lakini anyway, kaa hapo chini. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Boniface Philip.
Boniface. Okay. Secondary Leaving Certificate. Sawa. Okay. Yeah. Umefanya vizuri katika mitihani yako. Anyway, vyeti nimeviona. Viko vizuri. Na nakuomba uje mwezi wa pili tarehe 10, sawa eh? Ya, takuwa nimeshaingiza data zako na pia nishapelewasilisha kwa uongozi wa juu kwa ajili ya kuja kupata matokeo yako.
Sawa.
Okay?
Okay, kazi njema.
Na wewe safari njema.
Asante.
Ila sasa hizi nywele nitakiwa zifungue.
Eh, kaka.
Unaona zile?
Kaka, basi mimi nitafunga kitambaa.
Ah, ya. We ni binti.
Si kuna kitambaa kile alichoachaga bibi humo ndafunga.
Hapana, we ni binti. Hizo nywele nitakiwa uzifungue tu uziachie. Uonekane walau at least.
Sawa kaka.
Mdogo wangu jiandae basi.
Sawa.
Unaenda wapi mwanangu?
Mama, tunajua tena siku zile nilivyoenda kuomba kazi, aliambia kwamba nirudi tarehe 19. Aliambia kwamba nirudi mwezi wa pili, niende nikachukue majibu. Kwa hivyo ndio niko busy, nataka niwahi na ikiwezekana kama majibu yakiwa mazuri naweza nikaanza kazi leo.
Eh. Mungu akusaidie mwanangu.
Baadaye mama.
Haya mwanangu, sikawie. Mungu akusaidie.
Haya. Haya.
Taratibu, usipige mwenzie. Kwa hivyo tu yafunguliwa. Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, nikusaidie nini?
Mimi ni yule kijana ambaye nilikuja kuomba kazi hapo, kaniambia kwamba nije tarehe 2 mwezi wa 10.
Mimi nilikwambia uje tarehe 2 mwezi wa tarehe 10 mwezi wa pili. Hebu nikumbushe jina lako ni nani?
Naitwa Boniface.
Boniface. Oh, okay. Nimeshakukumbuka. Sorry. Karibu keti.
Oh, asante.
Sasa taarifa zako zote tayari nishazipeleka katika uongozi wa juu, lakini naweza kusema ni bahati mbaya au nzuri, kazi imekosekana kwa kuwa nafasi ambayo ulikuwa unaitaka wewe, kuna mtoto wa bosi ambaye ni wa kike naye alikuwa anaitaka hiyo, kwa maana hatuwezi kupiganisha hapa, si unajua tena eh? Mtoto wa bosi lazima apate nafasi kidogo. Kwa hiyo tumempa nafasi yako wewe yeye, sawa eh? Samahani lakini
Basi mbona ukiangalia mimi vyeti vyote vinajitosheleza, ukiangalia hamna najua mapungufu yoyote.
Boniface, siku zote mchungaji wa mchunga mbuzi alikuwa anataka awe nani mchinja mbuzi, sawa, lakini ilishindikana. Najua ulitamani sana nafasi hii, lakini huwezi kulingana na mtu ambaye yuko juu. Samahani, nenda kajaribu sehemu nyingine, tutapata.
Hamna shida.
Haya, nakutakia mafanikio mema.
Hamna shida bosi. Basi mimi ngoja niende, nitajaribu hata sehemu nyingine.
Haina shida.
Haya, kazi njema.
Pole.
Asante.
Za kazi. Safi. Mambo yanakwendaje? Kwa nini kila siku unaniambia hivyo bosi? Eh? Unajua nakuheshimu sana bwana Jeff. Nimekuvumilia mara ngapi juu ya haya? Eh? Sasa jukumu nalotaka kuchukua ni kama nilivyokuambia. Nimekupa hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, umeshindwa kunielewa. Sasa mimi nimeamua kukurudisha tu kwenu. Ya. Nakwambia hivi hutaki kunielewa. Kwa nini? Eh? Unatia hasara kampuni. Eti mheshimiwa, tatizo ni nini? Ah, siwezi kukusamehe, mimi nimeshasema. Na nisikukute ofisini hapa. Umenielewa eh? Wewe toka uje kampuni inajaa tu hasara. Ya. Basi mimi sina la kuzungumza zaidi ya hilo. Nitatafuta mtu mheshimiwa kama wewe. Poa. Niambie
Vipi mambo yanaenda?
hivyo hivyo taratibu.
Kwa nini?
Kuna kijana mmoja alitoka Dar, nilimleta hapa akawa anaomba kazi. Ametoka kwenye kampuni moja hivi inaendana na kampuni yangu. Sasa amekuja hapa, mwanzo amekuwa mnyenyekevu, nidhamu na nini, lakini saa hizi kampuni alivyokuwa anavyoipeleka tofauti kabisa.
Kwani amefanyaje?
Ameniingizia kampuni hasara, anajifanyia anavyotaka pasipo kunishirikisha mimi.
Kwa hiyo anko, wewe hapo unachukua hatua gani?
Kama unavyoelewa mambo yalivyo magumu, usipokuwa serious na kampuni yako utakula hasara.
Ni kweli anko.
Kwa ndo hivyo, nadhani umenielewa. Ndo nimetoka nazungumza naye hapa muda si mrefu, nimemwambia afunge kampuni afu aendelee na mambo yake.
Zote ninajuta anko wangu.
Kuna
Shikamoo.
marahaba, ujambo?
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Kaka jamani.
Asante.
Dada.
Asante.
Niambie.
Anko, ya juisi tamu.
Kawaida bwana, mambo madogo haya. Kwa ndo hivyo, maisha lazima hasara. Ila maisha magumu sasa hivi.
Kaka, tazama kuna mtu anabisha hodi kule.
Yeah. Kuna mtu anabisha hoji kule.
Eh, getini.
Hebu nenda kamuone.
Haya.
Sasa hizi hali mbaya kweli.
Karibu. Karibu. Salama. Karibuni. Shikamoo. Marahaba jambo. Karibu. Mbona unavua viatu kaa? Nimesema nitafuta nini? Bosi. Bosi yupo kule. Bosi yupo. Kaka, kuna wageni wako.
Ah, kumbe ndo hawa.
Ndiyo bosi.
Aisee, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante bosi.
Mbona una wasiwasi? Ndugu zangu.
Si tumekuja kuomba kazi bosi.
Okay.
Ndiyo, nimekuja kumwombea mdogo wangu kazi walau yoyote ile bosi wangu, yoyote ile utakayoona itakufaa.
Okay, kazi gani?
Baba, kazi yoyote ile ambayo unaweza ukatupa hata house girl.
House girl.
Ndiyo.
Kaka,
Lazima mtu umuoji, sawa? Kama unavyofahamu hali yenyewe iliyopo ni lazima watu waoji ni wakina nani na wametoka. Hatuwezi ukamkubalia mtu direct.
Anko, ungemchukua tu.
Nimchukue tu, haina shida.
Mchukue tu. Kwa sababu shughuli za humu ndani ni nyingi sana.
Okay,
Asante sana, nashukuru bosi.
Asante sana dada.
hata msijali.
Asanteni sana mama, nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Amna, usijali.
Asanteni sana dada.
Asante.
Usijali.
Ila sasa mimi kiupande wangu shida yangu kubwa na ya msingi sana ni nitaka unitafutie na kijana wa kulinda geti pale, kwa sababu tunahangaika sana.
Ah, bosi, mimi mwenyewe niko tayari bosi, niko tayari.
Vipi?
Safi.
Mmeshamaliza?
Eh.
Mbona umependeza?
Asante dada.
Kaa kwa kiti, mbona umesimama?
Sawa.
Sasa inabidi nikupe maelekezo ya humu ndani.
Sawa dada.
Kwanza ya kwangu. Kwanza kabisa, kwangu hapendi chakula kichelewe. Chakula kinatakiwa kifike kwa wakati. Chai asubuhi saa 1, chakula cha mchana saa 6, saa 7. Hapo saa 7 ndio umechelewa sana. Chakula cha usiku kwenye saa 2. Yaani ndio hiyo, hizo ndio sheria zake. Hapendi kutoka toka bila sababu za msingi. Kama una kazi unaenda kulala, au unakuja kukaa hapa sebuleni unaangalia TV, au unaendelea na shughuli zako kama hujazimalizia huko jikoni, sawa eh?
Sawa.
Sasa hivi twende kuonyesha baadhi ya vitu vijue nini, sawa?
Sawa dada.
Hapa ni sehemu ya kulia chakula, dining room.
Sawa.
Hapa sinki la kunawia mikono kama unataka kula au umetoka kula, sawa?
Sawa.
Hii ni sabuni. Lile kule friji mna vitu mle kama unataka kuchukua matunda, chakula, mboga labda kama tuliweka mle. Mboga haziharibiki kama ukiweka mle kwenye friji. Sawa? Tumeelewana? Twende nikakuelekeza na jikoni basi.
Sawa.
Huku ndio jikoni kama unavyoona. Hii ni mashine ya kupashia chakula au jiko la kupashia chakula. Kama chakula ni cha baridi hutaki ukiweke kwenye nani, kwenye moto, unaweka humu ndani, unapasha, sawa?
Sawa.
Hili hapa ni jiko la gesi.
Ndio.
Linatumia umeme na gesi. Sawa?
Sawa. Samahani lakini dadangu, naomba tu nikuulize. Ili jiko mbona mimi sijaitumia hata sijailiona?
Samia usijali, bado tupo, nitakuelekeza taratibu. Yaani kila kitu mtu anachokiona kigeni utakifahamu, sawa? Tuenda taratibu taratibu.
Sawa.
Umenielewa mdogo wangu eh?
Sawa.
Hili ni kabati. Humu unaweza kuweka vitu vyovyote vile unavyojisikia kuweka, unaweka.
Hata nguo.
Kote huku ni makabati. Hapana. Sio nguo Samia, nguo unaweka chumbani kwako unakolala. Huku ni jikoni, maana unaweka vitu vinavyohusiana na mambo ya jikoni, sawa?
Sawa.
Kote huku makabati kama unavyoyaona. Hii hapa, unaijua hii? Hii hapa ni sink. Kama nataka kuosha vyombo, kufanya nini, kutumia maji ya hapa, kusuza, yaani maji yanatoka kwenye hili bomba. Ukifungua maji yanatoka. Kwa kama unataka kutumia ndio unatumia. Sawa?
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Yote hapo chini ni makabati. Kama nilivyokuelekeza yale pale. Na ya huku juu makabati. Sawa? Jisikie upo nyumbani.
Asante.
Okay, umefika wapi? Ah, unaelekea? Wai basi. Okay.
Shida, hamna shida. Vipi za kazi?
Nzuri bosi, kwema?
Kwema kabisa.
Naam, samahani kidogo aisee, nimechelewa kidogo.
Ah, usihofu, usihofu. Ila jamaa ina shida. Ngoja tumuwahi tu.
Okay.
Tumeshampata alipo.
Bosi, shikamoo.
Marahaba jambo.
Sijambo, habari ya kazi bosi?
Kazi inaendaje?
Salama kabisa.
Umezoea zoea?
Ah, nimeshazoea bosi. Asante.
Samia, naomba maji.
Shikamoo.
Marahaba jambo.
Jambo za kazi.
Nzuri tu. Mambo yanakwendaje?
Salama tu.
Kwema kabisa humu ndani.
Kiasi fulani naweza nikasema ni salama, lakini pia sio salama kwa sababu kuna tatizo limejitokeza.
Tatizo gani? Humu ndani?
Humu ndani.
Tatizo gani hilo?
Yaani yako huyu Blandina.
Huyu mdogo wangu.
Ghafla tu nimeitwa mimi, huyu mfanyakazi akawa ananiita. Dada, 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 kutoka chumbani kuja hapo koridoni.